Father, in the name of Jesus, I thank you Lord my Father for this day. Nakushukuru Bwana kwa sababu umetupa siku njema ambao siku ya leo Bwana umetupa neema ya kuwa hai na kuomba katika jina la Yesu Kristo ninapoenda kufundisha neno lako. Baba Mungu, kanitumie kama chombo kufikisha ujumbe wako, wasaidie wale ambao umekusudia siku ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba hata na kuamini, amen. Basi siku ya leo ningependa niwe na kipindi cha kufundisha neno la Mungu, na ningependa nifundishe topic ambayo inasema siku ya uofu, siku ya uofu na silaha za vita katika siku ya uofu. Kila mtu ambaye ananisikiliza kwa sasa hivi, kuna siku ambayo Mungu amekupangia mema yatokee kwenye maisha yako. Ina maana kwamba maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yasema kuna wakati wa kila jambo, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kucheka, wakati wa kufurahia. Kuna mambo mengi tu yameelezwa pale, lakini Mhubiri alikuwa anazungumzia kuhusiana na nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 na mstari wa 4, maandiko yasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ili kuja kuukomboa ulimwengu. Na hii inatuonyesha kwamba kuna wakati kabisa ambao ulimwengu wa kiroho unakuanga unapanga ndio mambo yatokee hapa duniani. Ukielewa kwamba ulimwengu wa kiroho ndio huo unasababisha ulimwengu wa kimwili mambo yatokee kama vile unaonanga yanatokea. Waswahili wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Vitu huwa vinaundiwa katika ulimwengu wa kiroho, baadaye zinakuja ama yanakuja kutokea katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana kuna maandiko ambayo wanasema ya kwamba vitu vinavyoonekana huwa vinatengenezwa kwa vitu visivyoonekana. Hapa kinachozungumziwa ni ulimwengu wa kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 93, maandiko yanasema roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Yaani spirit ndio huwa inatianga uzima mambo katika hii dunia. Huu ni ulimwengu wa mwili, na mwili hauwezi ukaoperate pasipo roho, pasipo spirit. Ndio maana wakati ule Mungu alipomtengeneza mwanadamu ilibidi akapuliza pumzi yenye uhai ndani ya mwanadamu, ndio mwanadamu sasa anyanyuke, ndio kile kipande cha mwili kinyanyuke kianze kutembea. Ilibidi akapuliza pumzi yenye uhai ambao ni spirit, akaiweka ndani ya mwanadamu, ndio mwanadamu akaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu huwa vinapangangwa. Kama ni Mungu atakupangia mema ya kupate. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Jeremiah 29:11 maandiko yanasema na yajua mawazo nao kuwazia, mawazo ya mema na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho. Kuna mambo ambayo Mungu amekupangia mema katika kalenda ama katika siku zako. Ndio maana utaona kwamba huyu mtu anakaa anakuja anapata biashara, anakaa anakuja anaingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna hayo mambo yalikuwa yamepangwa yatokee hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu asipopigana vita ya kiroho, unaweza ukapangiwa mazuri, lakini yale mazuri shetani akayazuia. Unaweza kuwa uko na maisha mazuri ambao Mungu amekupangia, lakini isije ikatokea kwa sababu shetani atayazuia na akupangie mabaya. Inategemea unaenda na kalenda gani. Kama ukiamua kwenda na kalenda ya Mungu, ni bila shaka mema yatakupata. Lakini pamoja na mema yatakupata, shetani ujue kuna vile atazuia yale mema yatokee. Kwa hivyo pointi yangu ni kwamba ulimwengu wa kiroho kila wakati unazalishanga vitu katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 na mstari wa 15, maandiko yanasema wale malaika wanne waliokuwa wamefungwa katika mto Frati wakafunguliwa ili wakapate kuua theluthi wanadamu. Wale malaika walikuwa wako na nguvu ya kuua, lakini kwa sababu wakati haukuwa umefika, kwa sababu walikuwa wamefungwa na wakati, wakawa hawezi wakafanya chochote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malaika wabaya kuliko shetani mwenyewe ambao wamefungwa, wakiachiliwa leo hii wataua kiwango kikubwa sana cha wanadamu. Kuna maafa ambao watafanya, lakini wamefungwa na muda, wamefungwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 na mstari wa kwanza, maandiko yasema ulipofika wakati sahihi, Mungu akauliza, ni nani nitakayemtuma duniani ili kuja kuukomboa ulimwengu? Hapa ni wakati ule ambapo Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo na Roho wa Bwana akamchukua katika roho. Maandiko yasema ya kwamba akaenda akaona kitabu kimeandikwa ndani na nje na kimepigwa mihuri saba. Sasa kuna malaika ambaye alikuwa anahubiri akiwa ameshika kile kitabu. Yule malaika anauliza, ni nani ambaye awezaye kukichukua kile kitabu akavunja mihuri yake? Lakini maandiko yasema ya kwamba kukawa na kimya mbinguni na duniani, because hakukupatikana mtu hata yeyote yule. Yohana, maandiko yasema akaanza kulia kwa sababu alikosekana mtu ambaye ataweza kuvunja ile mihuri. Alikosekana mtu ambaye ataweza kuharibu zile laana ambazo zilikuwa katika kile kitabu. Yohana akaishia kulia. Kuna kitu ambacho nataka ukione hapa. Yohana ameona kitabu ambacho kile kitabu ndio kimemfanya akae katika kisiwa cha Patmo. Ameona kitabu ambacho ile mihuri yake ndio ilikuwa imemfanya Yohana akae katika kisiwa cha Patmo. Na alafu akaona faraja kwa sababu aliona kile kitabu. Lakini baadaye anatokea malaika. Malaika anaanza kuhubiri, anauliza ni nani? Yohana alikuwa ana expect katika ile level alikuwa amefika apate faraja, lakini akaishia kulia kwa sababu ya mahubiri ya yule malaika ambaye alikuwa anahubiri katika ile eneo. Kumbe kuna mtu ambaye anaweza kuhubiri Injili, badala ya ufurahie ukaishia kulia. Ndio maana sio kila mtu ambaye unafaa kumpea shida zako, unafaa kumweleza shida zako. Kuna watu wengine ukiwaeleza shida zako utaishia kulia, maana wako katika level ya kutatua shida zako. Yule malaika alipokuwa anafundisha Injili, alipokuwa anahubiri Injili, Yohana akaishia kulia kwa sababu aliuliza swali. Yohana alitarajia kupata majibu ya kwamba ni nani ambaye atavunja ile mihuri ya kile kitabu. Maana kile kitabu ndio kilikuwa kimefanya Yohana azidi kukaa katika kisiwa cha Patmo. Ndio kilikuwa kinafanya Yohana ateswe kama mitume wa Yesu Kristo. Lakini yule malaika, Yohana amefika katika level fulani ya kiroho, katika anga fulani ya kiroho, na badala apate majibu akaishia kulia kwa sababu hakupata majibu. Lakini maandiko yasema kwamba kakatokea kamzee kamoja kakongwe, kakamwambia Yohana, usilie, kwa maana amepatikana mtu ambaye anaweza akakuchukua kile kitabu na akavunja mihuri yake. Hapo ndio Yohana alipata faraja. Ndio sababu nakuambia kwamba sio kila mtu ambaye ukimweleza shida zako utapata faraja. Mzee ambaye alikuwa katika anga za Mungu, mzee ambaye alikuwa anainama na kuinuka mbele ya Mungu, akawa anajua siri ile. Kumbe yule malaika katika level ile alikuwa anakaa. Yule malaika alikuwa anahubiri mara ya kwanza. Yule malaika hakujua siri. Kuna siri ambayo ilikuwa imefichwa. Kuna vitu ambavyo yule malaika alikuwa bado hajavielewa. Ndio maana alipohubiri Yohana aliishia kulia. Lakini yule mzee alikuwa ni kati ya wazee ambao walikuwa wanainama mbele ya Mungu usiku na mchana. Alikuwa ni mzee ambaye anajua siri za Bwana, maana alikuwa karibu na Mungu. Akatokea akamwambia Yohana, usilie, kwa sababu amepatikana mmoja ambaye ni mwanakondoo, ana uwezo wa kuchukua kile kitabu akavunja mihuri yake. Yule kondoo, mwanakondoo akana uwezo. Sio pointi yangu ambayo nilikuwa nazungumzia, lakini nilikuwa najaribu kukuweka wazi hapa kwamba katika ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa kiroho ndio huo unapanganga mambo vile yatatokea hapa duniani. Yohana akaona akakutana na yule mzee, mzee akamueleza kile ambacho kitatokea. Maandiko yanasema ya kwamba ukafika wakati Yesu akaja akakuja kuukomboa ulimwengu kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 na mstari wa 4. Ulipotimia utimilifu wa wakati, akaja Yesu ili kuja kuukomboa ulimwengu.